Limeniuma sana. Watu wanamchafua Diamond Platnumz Nasibu, wanamchafua. Sasa walichoamua ni kumchafua, huko ni kudhalilishana. Lakini fikiria kuna maisha kesho mengine. Huyu anamchafua Nasibu. Yaani hili swala ukiangalia jinsi lilivyo trend Tanzania ndo limezidi babu, kwa sababu ya Nasibu. Je, angeenda akafukuzwa? Yaani hata kama wewe ulibahatika kwenda ukumbini kuangalia show ya Diddy, ukabahatika tu kumpa mkono, kama watu wana picha yako tu, wanakuweka humo na wanakuchafua. Sio yeye tu Nasibu, yoyote yule. Yaani kama ulibahatika kukutana na Sean Combs Diddy mnyama, hata kama ulimsalimia, sasa hivi watu wanakuposti kwa ajili ya kuongeza maugali kwao.
Na kwamba alifika huyo.
Alifika. Ndio nilifika, nilienda kufanya nini? Ndo anajumlisha, ulienda kufanya kitu fulani, ulikuwepo wakati nafanya? Huyo mtu ndo michezo yake, uliiona wapi wakati anaifanya?
Kwanza Lukamba ulikuwa wapi? Lukamba alikuwa wapi? Lukamba alikuwa wapi? Juzi nimeona amekaa kwenye media anaongea masuala walienda kule. Kwani mkikaa kimya haitoshi? Na afunge mdomo wake. Na afunge mdomo wake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mambo ya P Diddy, au sio? Nikaona ni muda sasa Rahim Kibega azungumze, au sio? Zamu yake bwana, maana tumeona Dingano amezungumza, Pimbi amezungumza na baadhi ya watu wengine nao wamezungumza. Rahim, kama fresh, niambie, nimekuja bwana.
Naam brother, kama kawa inakuwaje? Yente kama kawa. Nimekupokea, nimekuona.
Unasema kwamba kumeanza kuchangamka,
Kumechangamka kweli, sio poa. Mpaka naogopa kutoka nje huko.
au sio?
Naogopa.
Nadhani unaona kinachoendelea kuhusu P Diddy. Karibu.
Kinachoendelea nakiona, kwanza tu tuseme kwamba sikutaka kuzungumza chochote juu ya hili jambo, chochote kile sikutaka kuzungumza, na ndio maana ulikuwa nimeona nimekaa kimya kabisa. Hii yenyewe ni heshima kubwa sana ambayo nimeweza kuwapa mimi kuzungumza na nyinyi, lakini hili swala sikutaka kulizungumzia chochote. In short, mimi niko ndani ya industry, nilikaa kimya sana, lakini kikubwa nachokiona kama watu ambao wako upande wa kuchafua mtu fulani au jambo fulani, kama wamepata nafasi sasa, naona kama sasa watu wamepata nafasi yani ya kuchafua watu fulani kupitia hiyo nafasi, na ndio maana nimeona bora nizungumze kiasi tu juu ya hili. Watu wanatumia hii fursa kuchafua watu,
Kivipi?
sio kitu cha kukiongeaongea tu midomoni, yani unalopoka lopoka tu mara hivi mara vile, yani unalopoka, ni kinyume kabisa na utaratibu. Kwa hiyo yale maneno yanazungumzwa mpaka mtoto mdogo sasa anasikia unazungumza kitu fulani, akileti picha nzuri kwanza kwa taifa. Twendeni tu kwenye upande wa maadili yetu na kila kitu, ni picha tofauti kabisa kitaifa. Alafu tunakuja sasa kisanaa, ni vitu ambavyo watu wengi kwanza tufahamu kwamba haya ni maisha kwa namna moja ama nyingine. Maisha ni safari ambayo kila mtu anaipitia, tujue anapita wapi. Yanayofanyika ugaibuni ya ugaibuni, hebu tuachie wenyewe wagaibuni, na sisi tubaki na ya kwetu ya kwetu wenyewe ili tuyapambanie. Ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakiona cha msingi, kwa sababu hata kadri ninavyofikiria niseme nianze kuzungumza, nimzungumzie fulani, nimzungumzie fulani, nimzungumzie fulani, sio kazi rahisi kumwaminisha mtu kwa sehemu ambayo ameshaamini kitu fulani. Ila twende mbele, turudi nyuma. Haina maana mimi kuonana na PTV ndio kwamba anakuja kufanya interview au PTV wamekuja kufanya interview na mimi. Inawezekana tukaonana na PTV tukasalimiana au kupanga tu mikakati mingine. Haina maana kwamba ndio wamekuja kufanya interview na mimi.
Sijui unanielewa hapo?
Unamaanisha kwamba sio kila mtu ambaye alienda kuonana na P Diddy amefanya yani kuna vitu ameshiriki.
Unanielewa hapo nadhani. Kwa sababu Diddy
Puff Daddy.
P Diddy Combs mnyama.
Kombi si mnyama.
Yani yule jamaa unapozungumzia msanii, hata mimi mwenyewe
Ulienda kwa P Diddy?
ingefikia time ningefika, kwa sababu yeye ni njia ya mimi kujifunza kama ninavyojifunza kwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, ninavyojifunza kwa kakangu Professor J, ninavyojifunza kwa watu wengine hata ambao wameshatangulia mbele za haki. Haijalishi najifunza nini, lakini mimi mwenyewe naamini najifunza. Kwa ni sehemu ya kujifunza. Niko kwenye mziki, niko kwenye mpira. Unaonaje kama niko kwenye mpira mimi nitashindwaje sasa kwenda kuonana na Messi wakati ameshanizidi sehemu fulani? Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kawaida. Ndio maana kauli yangu ya nyuma nikasema watu wanatumia hii nafasi kuchafua waliowakusudia kuwachafua. Sisi tunaelewana? Nikwambie kitu kimoja. Nasibu Diamond Platnumz nilisikia kwa mdomo wake akizungumza mapema sana kabla ya hizi sekeseke. Bwana, ni kweli sisi tumeenda kuonana na huyo mtu, lakini vitu ambavyo vimezungumzwa ama vimefanyika sio vya kuposti. Sawa?
Kama sio kila jambo ukizungumza na mtu lazima uposti.
Yes, kwa sababu kila mtu kwenye maya yake ana utaratibu wake. Sasa nilivyomuelewa Nasibu nikasema ngoja nisikilize na mwingine anasemaje. Nikaja nikasikia tena katika wao wao walokaenda. Na mwingine akaja akazungumza. Akasema kwanza huyu mtu wenyewe huyo namzungumzia Puff Daddy huyo. Yuko hivi, yuko hivi na jinsi alivyo kwanza. Yani kama anadharau, kwa sababu mpaka huyo Nasibu mwenyewe huyo Diamond Platnumz imefikia time mpaka tunamwambia washa kwanza dunia hiyo aone mambo yako maajabu uliyoyafanya. Ina maana kwa tafsiri ya haraka pale kwamba Diddy hamjui Nasibu. Sio maana yake? Huwezi kuniambia mpaka mimi niwashe data au niingie kwenye simu nikuonyeshe wewe show zangu. Ina maana yake Diddy hamjui nani Nasibu. Sawa. Na kitendo kile ukichazungumza na kuchukulia wewe mfano leo Nasibu anamposti Diddy wakati anamuonyesha aliyadharau ya kuonekana Nasibu show zake mpaka Diddy awashiwe simu ndipo aone, yani kwa maana hamjui. Kingekuwa ni kitendo cha aina gani endapo tena kingekuja Tanzania kikaja kikabainika? Kulikuwa kunataka kuongelewa nini hapo? Kwamba tayari Nasibu ameshazalilika. Na kutolea mfano tu, kwa maana tunamuona Nasibu ni msanii mkubwa sana, Diamond kumbe ni msanii wa kawaida, hata P Diddy hamjui. Si unanielewa? Lakini vitendo hivyo hivyo nilimsikia tena mtu akizungumza. Huyo ni bosi na ni mheshimiwa pia kiongozi Tale, ambaye alikuwa anayazungumza hayo kwamba kuna uwali fulani wa kiudharau ulikuwepo, na hiyo hali ipo kwa mtu yeyote aliyokuzidi kipato, aliyokuzidi kitu chochote. Kama akufahamu hawezi kukupokea kwa shangwe, hawezi kuwa happy, yani kwa sababu hakujui ni nani na umekuja kimpangilio upi. Sasa kitendo kama kile, vitu kama vile, kwa mimi tu siwezi kuposti kwa nchi ya Tanzania. Yani mimi nimejiamini Tanzania ni msanii mkubwa. Nimeondoka nimeenda sehemu nikaonane na msanii mkubwa zaidi. Nimeenda kuonana naye huku nimeshauaminisha umma kwamba mimi dunia inanifahamu. Alafu katika dunia anatokea mtu anijui mpaka aonyeshwe.
Umefanya nini kwenye game?
Umefanya nini kwenye game? Hiyo ni dharau, hata mimi nisingepost. Kwa hiyo nimechukua alichokifanya Nasibu na alikizungumza kabla ya hili sekeseke mapema sana. Lakini kuna mtu kama Lukamba anazungumza leo wakati hili jambo limeshatokea, na Lukamba tena hayuko tena wapi? WCB. Hapo inabidi tuvute picha. Lukamba hayuko 3,000 za moto, lakini ameyazungumza leo. Nasibu amezungumza bado, hizi sekeseke bado, sawa. Kiongozi wangu Babtale amezungumza hizi sekeseke bado, kwa sababu angezungumza leo angesema wanajikomba, wanatengeneza mazingira. Na leo yamekuja kutokea haya, watu wasitumie nafasi hii kuchafua watu ambao walikuwa wanalazimisha kuwachafua alafu hawachafuki. Wakae tu wakijua kwamba kuna maisha mengine baada ya hili tukio. Hao wanaohisi wanawachafua, je, watakuwa wanawachafua au baada ya haya maisha watakuwa wamewaweka wapi? Kuna maisha baada ya hili tukio, yamepita mengi sana.
Sasa mimi naangalia, niko busy sana na dunia. Naangalia huko ambako yanakotoka na hapa ni vitu viwili tofauti. Hapa pamezidi moto Tanzania. Sisi ni wanafiki sana. Yaani limeonekana tukio lina moto sana Tanzania, unajua eh? Alafu mimi nikicheki CNN, nikicheki BBC, yaani ni kitu ambacho watu hawako bize nacho huko kwenyewe. Watu wako bize na kupambana kujenga mataifa yao, lakini sisi tuko bize na ili jambo kulitengenezea udambu udambu, ujinga ujinga, tunaweka mpaka tunatoka kwenye misingi ya kiserikali. Ukuta mtu analiongea tu ize ize, kina kitu fulani, hiki kitu fulani. Nitamwomba mama mimi sasa nikimsikia Mtanzania anataja hilo jina hilo la huyo mtu, hatua za kisheria zichukuliwe. Manake hata huku pia hatua za kisheria zimechukuliwa, baadhi ya ngoma hazichezwi. So hatuwezi kuzungumzia ni kwa sababu gani, ila tunachukulia kutokana na hichi kinachozungumzwa mpaka watoto wadogo sasa nyumbani, watoto wetu eti baba P Diddy nini nini, tayari ashapata kitu, anataka kufungue, unatia kofi mtoto, ondoka, nenda shule huko, usilete usumbufu. Kwa hiyo vitu kama hivi tujaribu kuvuta picha. Sisi ni Waafrika jamani,
Kwamba Diamond anachafuliwa kwa sasa,
sio Mondi tu. Yaani hata kama wewe ulibahatika kwenda ukumbini kuangalia show ya Diddy, ukabahatika tu kumpa mkono, kama watu wana picha yako tu, wanakuweka humo na wanakuchafua. Sio yeye tu Nasibu, yoyote yule. Yaani kama ulibahatika kukutana na Sean Combs Diddy mnyama, hata kama ulimsalimia, sasa hivi watu wanakuposti kwa ajili ya kuongeza maugali kwao.
kwamba alifika huyo,
Alifika. Ndio nilifika, nilienda kufanya nini? Ndo anajumlisha, ulienda kufanya kitu fulani, ulikuwepo wakati nafanya. Huyo mtu ndo michezo yake, uliiona wapi wakati anaifanya? Unamchafua mtu. Yaani wewe una nia ya kumwelimisha mtu. Sawa, Uislamu sisi unatuambia umlinganie mtu, usimdhalilishe, usimdharau, mlinganie. Pindi tu unapona yule mtu yuko tofauti, mlinganie, ndo utaratibu. Sasa naona kinachofanyika sasa ni dharau, ni dharau. Kwani Nasibu amekataa kwenda? Sikakubali. Kwani alienda peke yake? So alienda wengi. Yaani wewe safari mimi safari nampelekea jicho mimi Diddy, nampelekea jicho mimi Diddy, nitaenda na wewe tukafanye nini? Nitaenda na yule tukafanye nini? Mimi nampelekea jicho Diddy. Sio Diddy tu, nakuletea wewe jicho PTV. Nitaenda nitakuja na Saguma. Nitakuja na bosi wangu Msakatonge. Nije kukupa wewe jicho. Mimi natoka kimpango wangu na kuja kukupa wewe jicho kwa niaba yangu. Nini ninachokihitaji? Tusitumie hizi fursa kwa sababu ya watu ambao tunawachukia kwa sababu zetu binafsi, kuwapa mizigo mizito. Jamani, kuna maisha baada ya hili. Hili linapita. Watanzania, hebu tujaribu kuwa busy na kujenga taifa letu. Tumsaidie mama kupambana. Mama tunapomwona kidogo amejisahau, tunamwamsha bi mkubwa pale, bwana hapajalimwa. Mwanangu wewe jembe ili kalime. So tunakaa tuko busy, ugali ujalo na shilingi 3000 unaenda kuweka bando, rafiki yangu, jibi mzima unampekua Diddy. Leo mtu anachukua picha ya kitanda chake nyumbani kwake cha kulalia, anakiposti, anakwambia hiki kitanda cha Diddy. Huo ulinzi wenyewe uliokuwepo kwenye hiyo nyumba toka hapo wewe kuingia kwake mpaka usaini. Unaenda kufanya nini? Wewe leo unaenda eti kwenda kupiga picha chumba cha Diddy leo, na kama hizo picha ulikuwa nazo long time, mbona hicho kitanda hukukiposti wewe long time? Limeniuma sana. Watu wanamchafua Diamond Platnumz Nasibu, wanamchafua. Sasa walichoamua ni kumchafua, huko ni kudhalilishana. Lakini fikiria kuna maisha kesho mengine. Huyu anamchafua Nasibu. Yaani hili swala ukiliangalia jinsi lilivyo trend Tanzania ndo limezidi babu, kwa sababu ya Nasibu. Je, angeenda akafukuzwa?
lakini namna wale mastaa wa Marekani namna walivyonufaika na P Diddy, ulivyokuwa unaona, kitu gani ambacho natamani kushare na Watanzania?
Kunufaika na Diddy tumenufaika wengi tu, sio Tanzania peke yake. Sio Tanzania tu peke yake, tumenufaika duniani kote kwa sababu ni wapenzi wa mziki wa Diddy. Unajua, afu kuna watu ni wapenzi wa maisha ya Diddy.
We lifestyle
Yes. Yes. Alafu kuna watu pia wanamtegemea Diddy ili maisha yaende.
huko mbele.
Kwa hiyo tayari tunanufaika naye dunia nzima. Kwa labda mimi la kuambia Watanzania, huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Sawa? Huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Lisione lake la kwake ni kubwa sana kuliko la kwako. Hebu tumwachie Mungu, afu maisha mengine yaendelee. Ndio la msingi ninaloliona mimi. Yes.
Sasa ngoma yako imetoka?
Ngoma bado haijatoka kutokana na hili sekeseke, mimi nimeshindwa kuachia ngoma. Maki wananiambia Kibega video yako kali sana, wasije wakaniambia ulienda kwa Didi nini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.